Ndugu Iman Madega, hii ni pigo kubwa kwa familia ya wanamichezo. Tunaungana na familia, marafiki na wote walioguswa na msiba huu katika kuomboleza msiba huu mzito. Pumzika kwa amani Iman Madega, waliandika vyanzo vya Mtibwa Sugar. Pia Azam FC wametuma pole za mfano huo, wakitakia pole ndugu, jamaa, marafiki na wote waliozungukwa na msiba huo. Pia naweza nikasema wahusika wakubwa walioguswa na msiba huo, Young Africa achilia ndugu walituma barua ya pole, huku timu hiyo ikiwa mkoani Mbeya kukabiliana na Tanzania Prison. Wamepokea kwa masikitiko makubwa msiba huo wa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo kuanzia mwaka 2006 mpaka 2010, na kwa kipindi chote alipokuwa katika timu hiyo ni mengi aliyofanya na makubwa, ikiwemo ni pamoja na kuwakaribisha wadhamini nguli kama Yusufu Manji aliyefanya makubwa akiwa na klabu hiyo ya Young Africa. Iman Madega atakumbukwa kwa mambo mengi akiwa na klabu hiyo ya Yanga, kwani mpaka sasa inadaiwa aliwahi kuikopesha zaidi ya milioni 300 klabu hiyo, pamoja na kufanya usajili ghali kwa kipindi hicho kwa kumuuza Mrisho Alfani Ngasa Anko akitokea Young Africa na kutua katika viunga vya Azam Complex. Iman Madega, mazishi yatafanyika hii leo kwao Chalinze. Hivyo basi, wadau na wapenzi wa soka, ndugu na jamaa, mnapewa pole kufuatia msiba huu mzito uliokumba tasnia ya mpira wa miguu. Bwana ametwaa, jina lake limidiwe, ulale mahali pema peponi. Hakika ulimwengu utakukumbuka kwa kile ulichokwisha kukifanya, na neno lako, kauli yako, ushupavu wako utabaki mioyoni mwetu. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.